Mungu anatambua leo ni siku ya saba ya Sabato. Kwa nini tuwe na watu ambao wanapumzika Ijumaa? Kwa nini tuwe na watu wanaopumzika Jumapili ilhali Mungu ametuambia siku moja? Badiliko lilitoka wapi? Nani alileta badiliko? Kitabu cha Nabii Isaia sura yake 42 aya yake ya 8, Mungu anatuambia kwamba utukufu wake ni wa aina gani? Msomaji, Isaia 42 aya yake ni ya 8. Biblia inasema nini?
Biblia yasoma, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Naam. Ndio. Ehe. Asante sana. Neno la Bwana nasema ya kwamba Mungu akiwa ndiye Bwana wetu, yeye ni Mungu, utukufu wake hawezi kumpatia mtu mwingine, kumaanisha ya kwamba kila Mungu ameagiza katika neno lake akasema hivi ndivyo itakavyokuwa. Hakuna mwingine anaweza kubadilisha, kwa sababu utukufu wa Mungu hawezi anzisha kitu kisha akaambia mwanadamu pia na wewe uanzishe chako. Mungu hawezi anzisha akasema watu waje wapumzike siku ya Sabato, mwingine aseme naweza chagua Jumatatu. Utukufu wa Mungu hauwezi kubadilika. Je, Mungu kuna siku anaweza kusema alafu aseme nilikosea? Kitabu cha Numbers ama Hesabu sura yake 23 aya yake ya 19. Neno la Bwana lasema nini?
Nasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndiyo. Ehe. Mungu si kama mimi, si kama wewe. Hawezi kusema alafu anakuambia I am sorry. Ndiposa katika Biblia kuanzia Mwanzo vitabu 66 mpaka kitabu cha Ufunuo, Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura ya 22 aya ya 21, takriban sura 1189. Hakuna hata aya moja inayosema please ama I am sorry. Kwa hivyo Mungu si binadamu hata ajute ama akasema uongo akasema hapa ni kama nilikosea. Mungu amesema, amesema na hawezi badilika. Alisema nini? Mwanzo sura ya kwanza aya yake ya 31 alifanya nini?
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni jema sana.
Ndiyo. Ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Mungu aliziumba mbingu na nchi na akamaliza na akasema kila kitu ni chema tena sana. Aliumba kwa siku ngapi? Siku ya sita. Na tumesema Mungu hawezi kusema uongo, hawezi juta, hakuna regret ya kwamba poleni sana wananchi, nilikuwa nimekosea hapo. Hapana, amesema, amesema. Alipoumba mbingu na nchi kwa siku sita, baada ya siku sita akafanya nini? Mwanzo 2 aya yake ya kwanza mpaka 3.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndiyo. Ehe.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakaza, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ehe. Ndiyo. Baada ya Mungu kuumba dunia hii, mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa siku sita, ikafika siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote na akatenda mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, yeye binafsi, maana utukufu wake haubadiliki, akapumzika. Jambo la pili, akatakasa siku hiyo ya ngapi? Ya saba. Kisha akaibariki siku gani? Hiyo ya saba. Swali najiuliza, je, leo mimi kama Jona nikichagua siku ya Monday, siku ya Tuesday, niweze kusema ndiyo siku yangu ya saba, je, nitakuwa na Mungu wangu wa kuibariki? Nitakuwa na Mungu wangu wa kutakasa? Jibu litakuwa la hasha. Kwa hivyo nifanye nini? Kama vile Uongo, lazima nifuatane naye, niende mahali ambapo ameagiza kwamba yeye alipumzika, yeye alitakasa na yeye aliibariki. Itabidi niandamane na Mungu kile alikuwa ameahidi, nikifuate vile vile. Yesu, je, ulipokuja haujabadilisha ya maneno? Mathayo 5:18.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndio. Ehe. Ndio. Yaani Yesu kwa lugha rahisi anasema vile alikuja, mambo yote yaliyotabiriwa lazima yatimie. Na katika torati yake hapo inapokuja amri hii ya nne, hawezi ondoa hata nukta. Kwa lugha rahisi ya mtaani tunasema hata koma ama full stop katika amri hiyo ya siku ya saba, Yesu anasema siwezi ondoa. Heri mbingu ipite, nchi ipite. Hiyo ni kumaanisha dunia itafikia mwisho, hii mbingu itafikia mwisho, lakini neno hilo litasimama milele. Sasa tuende hivi. Tangu tulipoamka asubuhi, tuliamka saa 12 tukaanza saa 1 tukija hivi. Itafika jioni saa 12 giza liingie. Swali ni hili, siku iko na masaa mangapi? Ndio tuweze kwenda katika mahesabu ya Mungu. Kitabu ni cha Yohana 11 aya yake ya 9. Tuweze tuone hesabu za kibibilia, twende.
Yesu akajibu, je, sasa mchana si 12?
Oh, Yesu anajua mchana unapokuja una masaa 12. Na kama kuna masaa 12 za mchana, na kwa sababu usiku na mchana ziliumbwa na Mungu zikiwa sawasawa, bila shaka pia na usiku utakuwa na masaa 12. Ndiposa wataalamu wakaja wakatuambia wasomi, kuna masaa 24. Na kama kuna masaa 24, je, ni mchana unaanza ama ni giza ndio inayoanza? Ama siku inaanza mchana katikati ama inaanza usiku katikati? Tutaenda kwenye Genesis ambacho ni Mwanzo sura yake ya kwanza aya ya 5. Siku huanza saa ngapi? Ndio tunapohesabu masaa tujue siku inaanza saa ngapi. Twende.
Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Ndio.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Mstari wa 8. Mstari wa 8.
Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ndio. Mstari wa 19.
19, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Ehe. So unaposikia katika mtiririko wa uumbaji wa hesabu za Mungu, anasema hivi, ninapojumulisha zote, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ikawa jioni, yani kwa Kikale tunasema hivi, agigoskoli agikorun kiuriti akoech, yani giza linaanza mpaka kupambazuka, na kunapopambazuka Yesu anatia msumari kusema unaongeza masaa 12. Hiyo ni siku moja. Wacha nieleze vizuri. Siku unapoongea kibibilia kuanzia mwanzo Agano la Kale mpaka Agano la Jipya, Yesu anasema siku unaanza saa ngapi? Unaanza jioni, unapeleka mpaka asubuhi. Kunapopambazuka, Yesu anatia msumari ti, anakuambia ongeza masaa 12 inapopambazuka asubuhi. So siku huanza saa ngapi? Huanza jioni na inamalizikia asubuhi inapoendelea mpaka masaa 12 yaishe. Tukajiuliza, tunataka sasa Mungu mwenyewe athibitishe, je, siku huanza jioni na inaisha jioni hiyo ingine? Ndiyo, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 aya ya 32. Soma.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mutasteza nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu.
Ndiyo kabisa. Ehe. Ati tangu saa ngapi hata saa ngapi?
Jioni hata jioni.
Yani kong'eten koimen en koskoliny akoi koskoliny karon, kuanzia jioni mpaka jioni. Hiyo inamaanisha nini? Siku kwa Mungu Huanza jioni, ikafika asubuhi kaongeza masaa 12, inafika jioni. Hivyo ndio Mungu anahesabu. Ndiposa hata sisi jua litakapoteremka pale ikwe jioni, tunaanza kusema ni Jumapili. Sabato ilianza saa ngapi? Sabato ilianza jana jioni. Baada ya masaa ya mchana 12 kuisha, jioni usiku tu ilipoingia hivi tukakanyaga Sabato. Kwa hivyo tuko Sabato saa hizi. Waweza kuniuliza swali mboga kabisa ambayo hata sihitaji kukusomea, ukaniuliza Sabato ni siku gani? Hiyo si swali. Ni kama kwenda police station na kuuliza mnakuanga na tear gas. Unatarajia polisi wakuambia ndio ama la? Hata watakuangalia na waangalia pande ile. Ndiposa sisi watu wa Sabato hatuulizwi hiyo swali. Kwa nini? Ukiangalia unasema wale ni watu gani wameketi, unasikia ni wa Sabato. Sijawahi ona watu wa Ijumaa ama watu wa Jumapili wamekaa mahali, watu wengine wakasema wale wamekaa pale wa Sunday wanaitwa watu wa Sabato. Kwa nini? Hiyo si swali, kila mtu anajibu. Sabato ni Jumamosi, period. Ukitaka swali, Biblia iko hapa. Biblia ndio hizi zimejaa hapa. Mimi natarajia swali lolote likuje, tutalijibu kibibilia. Bora nisiulizwe swali ya politics ama ya ukulima. Ukiuliza swali la Biblia litajibiwa hapa, na tuna watumishi wengi sana wa Mungu hapa. Kwa hiyo kama siku huanza jioni mpaka jioni, Sabato huanza jioni hata jioni, Mungu naye akasema nini? Hebu angalia vile Mungu ako na masaa. Mungu hafanyi guesswork. Ni vile sisi tunabidi tuvae saa kwa mkono ama tuweke kwenye simu, lakini ya Mungu ni calculated. Angalia wakati Yesu anashikwa, Marko sura ya 15. Twende pamoja mstari wa 23 na 25 inasema nini? 15:25.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Yaani Yesu ameshikwa asubuhi na mapema, inapofika after 3 hours, saa 3 anasulubishwa. Ndiposa unaona ukombozi wetu sisi watu wa Sabato ulianza saa 3 Yesu aliposulubishwa. Ndiposa makanisa yote kuanzia Kericho, uende Kisumu, uende Bungoma, Nyeri, Mombasa, Nairobi, Ulaya, ukienda makanisa yote ya Wasabato huanza saa 3. Kwa nini? Yesu wetu alisulubishwa saa 3. Aha, mstari wa 33 inasema nini?
Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ehe. Kama kuna wakati, sikia, yani ilipofika saa 6 ndio naona tunamaliza ibada ya kwanza saa ngapi? Saa 6. Hiyo giza tunaenda ndio unapata tumedisappear kidogo kwa kanisa, ni kama imekaa giza, tunaenda lunch. Saa 9, si mnaona tulikuja hapa saa 9, ikafika saa 9 tukarudi. Yaani kanisa la Mungu linaenda tu kiyesu Yesu. Mstari wa tunasoma 33, 42 na 43 inasema nini?
Yasoma, hata ikiisha kuwa jioni,
Ehe. Yaani sasa hii siku huanza asubuhi, inaanza jioni, inaisha jioni. Ilipofika jioni wakafanya nini?
kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato.
Ehe.
Akaketi Yusufu, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri.
Ehe. Ehe. Tosha. Tosha, watu watajisomea. Yaani Yesu sasa inapofika jioni akaenda kutolewa msalabani, akazikwa, ikawa inaingia siku nyingine. Hakuna siku hii tunafanya mara moja kwa siku mbili. Akazikwa siku hiyo, isikuwe usiku. Kwa nini? Imefika another day, ilikuwa inaandaliwa iingie Sabato. Ndipo hata sisi inapofika jioni leo hii tutafunganya vilago vyetu muone tukienda. Kwa nini? Siku imeisha. Ndiposa jana kabla ya Sabato maandalio tulikuwa tunakimbia kwa businesses, tukifunga mabiashara yetu kabla ya giza, tuingie nyumbani masaa ya Sabato inapoingia. Hiyo ni taratibu tu ya kimungu ambaye Mungu ametupatia kama kanisa lake. Ndiposa baada ya hiyo yote Mungu akaweka amri 10, na anapoweka amri 10 zote zinaanza usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Lakini anapofika amri namba 4 anasema kumbuka. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alishapumzika, alishaiweka wakfu na akaibariki. So ni kukumbushana tu. Amri zote zinasema thou shall not have other gods, thou.
Thou shalt not make graven images. Thou shalt not say the name of the Lord in vain. Thou shalt not kill. Thou shalt not. Lakini inapofika ya nne, ikumbuke. Kitabu cha Kutoka 20, tusome aya ya 8 na uendelea, soma tu aya ya 8 na 9 na 10. Utafika 11 kwa wakati wako. Soma.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakaze.
Sikia kwa amri. Yaani hata anasema hii kitu ati si ya kulazimishana, ni ya kukumbushana. Kumaanisha nini? Wakristo wote ulimwenguni tangu mwanzo mpaka leo hii wanakumbushwa tu, kwa sababu ni kitu wanastahili kujua automatic. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Twende.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
Enda biashara, enda ukulima, lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako.
Tosha. Ukisoma zote hawataenda kujisomea. Yaani anasema hivi, lakini siku ya saba ni sabato ya watu wa sabato. Ni sabato ya Bwana Mungu wako. Hiyo sio yako. Ati nani mwingine akaniuliza, na mimi nikijitengenezea Wednesday ikuwe sabato yangu? Hiyo ni yako. Lakini hii ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Sikia hapo vizuri. Sabato ya Bwana Mungu wako. Watu wote wa Mungu. Kumbe Mungu wako na siku. Kama unataka kumwabudu Mungu vizuri kwa roho na kweli, enda kwa nyumba yake utii amri zake. Ukishafika nyumbani mwa Mungu, usijitafutia siku. Tafuta Mungu, mwambie nipatie siku yako. Kwa furaha na kwa upendo atakupatia siku yake inaitwa nini? Sabato. Na kwa sababu hiyo, Mwanzo 2 tulisema ya kwamba Mungu alistarehe akapumzika kwa hiyo siku na akaitakasa. Sisi sasa watu wa Mungu, watoto wa Mungu, tunapoitii Sabato inaweza kuwa inaonyesha kitu chochote. Ezekieli 20 aya yake ya 12 inasema nini?
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakazaye.
Ziwe Oh, sio Sabato ndio inatakasa, sio Sabato ndio inaokoa. Yaani Mungu ambaye ametuokoa na akatutakasa kwa damu ya Yesu Kristo, ile kitu inaonyesha mimi na wewe tumetakaswa. Anasema hivi, tuweze kuitii Sabato iwe ishara kati ya mimi Mkristo na Baba yangu Mungu, ili ijulikane, iwe ishara kati ya mimi na Mungu kwamba mimi nimetakaswa. Sio mimi nilijitakasa, sio siku ndio ilinitakasa. Kitu inaonyesha mimi nimetakaswa ninapoitii Sabato ya Bwana Mungu wangu. Haleluya! So hii ndio inaonyesha kwamba lazima tuwe tumetakaswa. Sasa swali ni hili, tunaweza kuwa tunaongea Sabato, Sabato, Sabato. Je, Mungu ako aware? Je, Mungu anahusika? Anajua maneno ya Sabato? Anajitanisha nini ndani ya hiyo Sabato? Kitabu cha Waebrania 4 aya yake ya 4 inasema nini? Waebrania sura yake ya 4 aya yake ya 4. Hebrews chapter 4 verses 4. Je, huyu Mungu anaweza kujitanisha na hii Sabato? Soma.
Soma.
Ndio.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Yaani katika Agano Jipya tunakumbushwa na Mtume Paulo, amenena Mungu amenena habari ya siku ya Sabato hivi hivi kivipi?
Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote.
Haya. Kumaanisha kile tulisoma Genesis Mwanzo sura ya 2 aya ya 1 mpaka 3 katika Agano Jipya, maana Sabato pia iko Agano Jipya, tunakumbushwa kwamba maandiko yanena mahali fulani, wapi? Genesis, kwamba Mungu alipumzika siku ya ngapi? Ya Sabato. Alafu akapumzika na akaitakasa na akaibariki. Kumbe Mungu ako aware. God is aware. So huyu Mungu wetu tunapoimba Mungu wetu ni wa ajabu, huyo ajabu ya kwanza ni kupumzika na hajachoka. So huyu Mungu wetu tunayemwabudu, Kwake hivi karibuni Yesu akija kutuchukua, tunaenda kwa Mungu mwanzilishi wa Sabato. Yesu naye ako aware. Kitabu cha Luka 4:16. Je, Yesu hata yeye ni muhusika ama yeye hana habari ama hii kitu ilibadilishwa? Twende.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Asubuhi na mapema Yesu akaamuka akaenda wapi? Kericho ya siku hizo ilikuwa inaitwa Nazareth.
Nazareti. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Labda Jumapili, angalia vizuri, labda imeandikwa siku ya Jumapili.
Na siku ya Sabato ingia sinagogi.
Na siku ya nini? Ijumaa. Rudia, ama ni Ijumaa? Na siku ya Ijumaa.
Na siku ya Sabato
Oh, na siku ya Sabato
akaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
kama kawaida akaenda kanisani.
akasimama ili asome.
Hata yeye akaenda akafundisha Biblia na akahubiri kama tunavyofanya siku ya leo.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Asante. Kwa hivyo Yesu hata yeye siku ya Sabato, kama baba yake Mungu ndio mwanzilishaji, Yesu naye ni mfuasi. Tena anasema kama ilivyo desturi, kama kawaida yake, akaenda hekaluni, akaenda kanisani siku ya Sabato. Swali ni kama Yesu alienda siku ya Sabato, Marko 2:28 inasema nini?
Yeye mwenyewe alipokea mikononi mwake
Marko 2:28.
Marko.
Marko 2:28. Yes, kama Yesu alipumzika tena akasema ilikuwa kawaida yake, desturi yake. Kwa hivyo wote wanaosema Yesu ni Bwana ambaye alipumzika Sabato na Yesu ni Bwana wako, komanda, akisema right turn, wote mnaenda right, alafu wewe unaenda left, unatupwa nje. Kivipi? 2:28 Marko.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Yesu Kristo ni Bwana wa nini? Yesu Kristo ni Bwana wa Sabato.
Sabato.
Bwana asifiwe. Utauliza Bwana gani? Because hata hapa tuna wanawake wameolewa na wako na mabwana, wako na mabwana. Hiyo wako utahitaji ili kutofautisha. Usiseme tu Bwana asifiwe, unaweza kuwa unamaanisha bwana yako mwenye amekuoa. So Yesu Kristo mwana wa Adamu ni Bwana wa Sabato.
Wa Sabato.
Bwana wa Sabato asifiwe.
Amen.
Huyo ndio Bwana wa Sabato. Sasa imagine unasema Yesu ni Bwana, ukapelekwa mbinguni. Nasema kwa bahati mbaya, ukapelekwa mbinguni. Ukafika mbinguni, ukasema sasa mimi naenda Ijumaa. Ama ukasema mimi naenda Jumapili. Na unasema Yesu ni Bwana, na Bwana wa Sabato anakusanyika na Mungu mwanzilishi wa Sabato siku ya Sabato. Na wewe umeenda pale unasema a, itabidi utafute wa siku yako basi na mbinguni yake. Because Mungu aliye mbinguni mwanzilishi wa Sabato. Yesu ambaye alienda mbinguni mkono wa kuume wa Mungu, Bwana wa Sabato. Je, Wakristo watoto wa Mungu, Sabato inawahusu ama iligongomewa msalabani? Kitabu ni cha kwanza. Nianze na manabii kabla hatujatufikia sisi. Kwanza twende kwa manabii. Manabii walitunza Sabato ama pia waliona kwa view sasa? Kitabu ni cha nabii Isaia 58:13 inasema nini?
Kama ukigeuza mguu wako usiharibu Sabato,
Haya, nabii Isaia anataka tusiharibu Sabato. Ugeuze mguu, kama ungeenda biashara unaacha kwenda biashara, unaingia kanisani, usiharibu Sabato. Kisha
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
wacha kwenda kubanjuka juu na chini, wacha kwenda pati, wacha kwenda mazishi siku ya Sabato, wacha kwenda harusi siku ya Sabato.
ukiita Sabato siku ya furaha
Kwanza waita siku ya furaha ya kuvaa mpaka suit kama hii,
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima,
ufanye siku takatifu kabisa ya heshima.
ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako.
Hata tosha. Yaani nabii Isaia anataka tusiendee njia zetu, tuitunze siku ya Sabato. Kwa hivyo hata manabii waliweza kuitunza Sabato. Tukuje sasa mitume wa Yesu. Yes, Yesu ako pale, ameenda mbinguni, wamejazwa Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, waliitunza Sabato ama Sabato ilisahaulika na ikapigwa na Yesu na akaenda?
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 13 aya yake ya 13 na 14.
Kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga,
Oh, si Paulo peke yake, ni wenzake. Sikia mitume wa Yesu sasa. Paulo na wenzake wakanoa nanga kutoka wapi?
wakasafiri kutoka Pafo wakafika Bati
Yaani wengine wametoka Nyagacho wamekuja mpaka Matobo, ehe.
katika Pamfilia.
Yaani hapa tu Kericho, ehe.
Yohana akawaacha akarejelea Yerusalemu.
Mwingine akasema ninaenda pale milimani, wengine wakabaki hapa Matobo, ehe.
Lakini hao wakatoka Perge wakapita kati ya nchi wakafika Antiokia,
Ehe. Ehe. Kama vile hata sisi tulitoka pale juu town tukakuja mpaka hapa, ehe.
mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi.
Yaani wakisafiri wakifika Sabato wanaingia sinagogi. Kina nani? Paulo na wenzake mitume. Wakaenda wakafanya nini? Wakaketi. Siku gani? Jumaa? Hapana. Jumapili? Hapana. Siku ya Sabato. Sikia mstari wa 27, nini hufanyika Sabato? Ndio nikwambie nini hufanyika Sabato. Mstari wa 27. Ndio.
Kwa maana wakaao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye wala maneno ya manabii yanayosomwa
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Yaani maneno ya manabii ambayo yanayosomwa lini?
kila Sabato.
Imagine. Profesa wote wenye wameandika Biblia, hiyo ndio husomwa siku ya Sabato, si gazeti, si dictionary, sio set books na sio vitabu vya shule. Tunasoma Biblia siku ya Sabato. Walipokuwa wakitoka waliambiwa endeni kabisa ama mrudi. Mstari wa 42.
Na walipokuwa wakitoka
Mitume wa Yesu wanapotoka kanisani, watu wa area ile, kama vile tutakapotoka hapo na tunaambiwa hata nyinyi mrudi siku nyingine, wakawasi wakiwaambia nini?
wakawasihi waambiwe maneno haya Sabato ya pili.
Ehe. Kwa nini hawakuambia tukae mtuambia kesho Jumapili? Maana alijua maneno ya Biblia na ibada ya Mungu ni Sabato peke yake. So muende ni sawa, msafiri, lakini mrudi Sabato ijayo mkuje mtuhubirie maneno haya. Je, waliporudi Sabato iliyopita ni Paulo na mitume peke yake walirudi ama ni nani walirudi? Mstari wa 44.
Hata Sabato ya pili
Hiyo Sabato ingine. Ehe.
watu wengi karibu mji wote
Kumaanisha watu wa Matobo wote, hata Kericho yote, ingebidi Sabato ijayo wote tufanye nini?
wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Inabidi tukusanyike wote tusikie neno la nani? Mungu. Kwa hivyo ni Sabato ya kusikiza neno la Mungu mji wote, sio Wajaluo peke yake, sio Wakisii peke yake, sio Wakuria peke yake, hata biikab kutit, biikab Kalenjin, kituyegei Sabato age tugul, nekit nganaset tugul ak kebwan keot Kamuktaindet. Haleluya. Kama hujasikia nimesema utauliza jirani. Nasema nini? Mji wote bila kujali kabila, wote tukusanyike siku gani? Ya Sabato, tusikize neno la nani? La Mungu. Hiyo ilikuwa ni mitume na Wakristo. Je, kitabu cha Marko kwanza 2:27. Wakristo sasa, je, tuanzishe siku yetu ama tufuate ya mitume, manabii, Yesu Kristo na Mungu? Marko 2:27.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Ndio. Kwa hivyo binadamu, kama wewe si ng'ombe, kama wewe si punda, kama wewe si paka, kama wewe ni binadamu, wewe si Cyprus ama Lugam, binadamu wote, Sabato iliumbwa kwa ajili ya binadamu.
binadamu
So sio binadamu kwa ajili ya nini? Ya Sabato.
ya Sabato.
So binadamu wote wanastahili kwenda kutunza nini? Sabato. Kwa nini? Waebrania 4 aya yake ya 9. Waebrania 4 aya yake ya 9.
Yasoma.
Ndiyo.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi imesalia raha ya nani? Ya Sabato. Kumaanisha haijapigiliwa wapi? Msalabani. Kumaanisha Yesu hajafanya nini? Hajaiondoa. Raha ya Sabato bado iko kwa Wakristo Waliitanishwa wana wa Mungu. Basi kumesalia raha sabato kwa watu wa Mungu. Kama wewe ni mtu, wewe ni binadamu na wewe ni wa Mungu, raha ya sabato ni kwako. Kujeni tuenjoy. Shida ni moja, badiliko lilitoka wapi? Hapo tu. Hii tumejua kabisa Biblia, Mungu hakubadilisha, Yesu hakubadilisha, manabii hawakubadilisha, mitume hawakubadilisha, Wakristo hatustahili kubadilisha. Badiliko lilitoka wapi? Kitabu cha Ezekieli 44:23. Nikwambie badiliko lilitoka wapi sasa.
Nao watawafundisha watu wangu tofauti iliyoko kati ya vitu vitakatifu na vitu vya siku zote, na kuwafundisha kupambanua kati ya yaliyo machafu na yaliyo safi.
Ndiyo. Ehe. Na sikia, Mungu akatuma nabii Ezekieli akaambia watumishi wa Mungu, manabii, wahubiri, wachungaji, maaskofu, reverend, padres, maimams, fanyeni hivi, lazima tuwafundishe watu kupambanua vitu vya kawaida na vitu vya vitakatifu. Monday, Tuesday, Wednesday, Sunday vitu ya kawaida, Sabbath takatifu. Na tuweza kuwatolea watu hiyo tofauti. Je, wahubiri walifanya hivyo ama wengine walienda kinyume? Ezekieli 22 aya yake ya 8 inasema nini?
Umevidharau vitu vyangu vitakatifu,
Yesu akawaambia makuhani, wachungaji, wahubiri, mitume, manabii, mumedharau vitu vyangu vitakatifu.
umezitia unajisi sabato zangu.
Oh, kani hiyo vitu takatifu umetia unajisi sabato zangu. Ruka mstari wa 26, Ezekieli 22:26.
Makuhani wake wameiharibu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Ndio.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Ehe. Ehe. Eh. Na
Nao wamefumba macho yao wasisiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao.
ili wamefunga macho. Asante sana. Yaani shida ni nini? Utofauti ililetwa na nani? Na wachungaji wa siku hizi wanakuja wanasema Mungu ajali siku, Mungu anajali roho. Shantara baba kanta a. Wameshindwa kutofautisha vitu vitakatifu ambaye ni sabato na siku za kawaida, Sunday, Monday mpaka Friday. Anasema nini? Yesu anasema nimetiwa unajisi katikati ya Wakristo kwa sababu wamechanganya, badala ya sabato ya kweli wamechanganya. Shida ni wachungaji, si Mungu. Mungu hajawahi badilisha, Yesu hajawahi badilisha, mitume hawajabadilisha, manabii hawajabadilisha, Mkristo sabato haijabadilika, na hakuna nia ya Mungu ibadilike. Shida ni wachungaji wanasema siku yoyote ukiabudu Mungu hajali siku, anajali roho. Niponyeshe aya hiyo, hakuna hata moja. Kwa hivyo ni wachungaji wa aina gani? Ni mitume na manabii wanajiita prophet, wengine wanajiita mighty prophet, wengine wanajiita reverend, bishops, imams na kadhalika. Tunajiuliza ni wa aina ngapi? Wako aina tatu hao wachungaji wenye wamedanganya watu mpaka wakatoka katika sabato wakaingia katika jumapili na Ijumaa. Wachungaji aina tatu. Namba moja, wachungaji namba moja, kitabu cha Yeremia 23:11.
Maana nabii na kuhani wote wawili wanakufuru.
Ehe. Ah.
Naam, katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana.
Ehe. Ehe. Sikia, ni mitume na nani? Na manabii wamedanganya watu na Mungu ameona uovu wao.
Manabii.
Soma sasa usikie uovu wao, mstari wa 15 na kuendelea.
Basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii,
Ehe. Eh.
tazama, nimewalisha pakanga.
Ndio. So Mungu utaendelea mpaka 17 kwa wakati wako. Ni kana kwamba Mungu anasema hawa ni manabii na mitume wa uongo. So watu wa kwanza ni wale wanatumia uongo, wanakuja kudanganya watu kwa ajili yao binafsi, ili wawapumbaze watu ndio wapate watu watakaoenda pamoja jehanamu.
So hawa ni wa uongo wa kwanza. Wa pili ni wale waotao ndoto. Mungu amenionyesha kuna mchawi hapo kwenu hapo juu. Bwana anataka kuvunja madhabahu ya uchawi. Chota mchanga ulete madhabahuni ili uweze kutakasika. Nimeona tumbo lako limefungwa mama, unaenda kufunguliwa. Nataka ulete longi ya mzee iombewe. Alionyeshwa na nani? 23:23 Yeremia. Samani Yeremia 23:25.
Nasoma.
Isome 25 na uendelee mpaka 27.
Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto,
Nimesikia nani kwa jina langu? Ehe. Nimefanya nini? Nilionyeshwa na Bwana.
nimeota ndoto.
Wewe unayevaa nguo ya red, Mungu alinionyesha kwa ndoto. Ehe.
Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
Manabii hata lini?
Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali.
Ehe. Watafanya nini? Imagine. Kila mtu. Ehe. Tosha. Yaani kuna watu ambao kazi yao ni kwenda kuonyesha watu ati niliota, sijui ninatabiri ndoto, kuja ni kuinterpretia ndoto, uliota nini? Hiyo ni kupotesha watu. Na Mungu anasema si kuwatuma manabii kama hawa. So wa kwanza ni manabii wa uongo ama wachungaji wa uongo. Ya pili ni wenye kuotesha watu ndoto na kudanganya watu na ndoto. Ya tatu, wafanyibiashara. Ukituma sadaka zako za 310 unaenda kubarikiwa. Hiyo ni biashara na inaitwa robbery without violence. Hujadanganya mtu, yaani umeibia mtu lakini hujamnyang'anya kwa kumshika kwa shingo. Kitabu gani? Kitabu cha Timotheo wa pili. Usije ukasema nasoma Agano la Kale peke yake. Timotheo wa pili 3 aya yake ya kwanza mpaka 5. Sikia. Ehe. Timotheo wa pili 3:1 mpaka 5.
Timotheo wa pili
Ehe. Bado tunajifundisha badiliko lilitoka wapi? Manabii wa uongo ndio wale wanaofanya watu kusahau Mungu kwa sababu ya ndoto, na wale wanafanya biashara. Ukipanda mbegu, Mungu anaenda kukubariki. Yaani unaambiwa uchukue loan, upande mbegu, mchungaji aweke kwa mfuko, na wewe yeye mwenyewe anatembea na gari kubwa mpaka helikopta, na wewe hata ya kupanda boda ya shilingi 50 hauna. Panda mbegu, Mungu si hata yeye andaye pande. Timotheo 3:1 mpaka 5, Timotheo wa pili. Ehe. Soma.
3.
Timotheo wa pili sura yake ya 3 aya ya kwanza mpaka 5.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ya kwamba kabisa ni hatari kabisa. Kivipi?
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Yaani hata kama mtalala kwako njaa, bora ulete pesa mchungaji, ulete pesa ya mafuta, ubariki mchungaji. Sio shauri yako na familia yako. Wenye kupenda.
Wenye kupenda fedha,
Yaani kazi yao wanapenda pesa.
wenye kujisifu,
Ninaona mwingine atanaleta, ati nini mnaletea mchungaji ni nini? Mnaniletea change. Hiyo ni 200 mbili, 500 5. Kazi mwa kanisani okota hii uchafu. Toeni sadaka. Kama utoi elfu elfu unafukuzwa kanisani. Watu wenye kupenda fedha ndio.
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana,
Ehe. Ehe.
wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti.
Ehe. Ehe. Ndio. Naam. Ehe. Ndio. Ehe. Wakali kabisa. Yaani hata wakinitosha tu utasoma mpaka 5. Yaani ukiwaona saa hii nasikia jua tu kama kuna wako karibu hapa, wanasikia hapana, usiseme hiyo, umetumaliza. Ni wakali. Ukiwaambia mbona unanyanyasa watu hata wenye hawastahili kuwa na kitu unawanyang'anya, anasema hapana, panda mbegu kwa Bwana ndio wabarikiwe, lazima wapande kwa Bwana. Kwani yeye ndio Bwana? Watu wamedanganywa na watu wa mshahara Hawa ndio wamedanganya watu, ndiposa watu wameiacha sabato ya Bwana wakaanza kuwafuata. Na kazi tu anasema utaenda China, pokea makontaina, pokea gari aina ya Fuso. Unapokea hata una baiskeli, unapokea. Nani aliacha? Unaenda kupokea ploti, unaenda kupokea nyumba ya ghorofa, ulijengewa na nani akaisahau ndio ipokee? Hakuna. Wao ndio wanafanya watu wapoteke, watoke kwa Mungu, wamwache Mungu. Sasa tutafanyaje? Kwa sababu hatuwezi ona ni nani alibadilisha, na tumeona ni manabii wa uongo, ni mitume wanaotoa ati tuliota ndoto, ni wafanye biashara, alafu tuwaachie hapo. Lazima tujiulize tutasaidikaje? Yes, kitabu ni cha Timotheo hiyo ya kwanza, ya pili hiyo hiyo, sura ya 3 aya ya 13 na 14. Biblia inasema nini?
Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea
Hata tukitangaza wakuwe hapa hawawezi acha, wataendelea kudanganya Wakristo na wenye wamedanganyika. Ukimwambia huko papa anasema usitukane, touch not my anointed, usitukane mchungaji wangu. Wataendelea kudanganya na wenye wanadanganya na wataendelea kuwadanganya na wale wadanganyike, na itaendelea hivyo. Lakini
na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika.
Kabisa,
Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa
lakini wewe mtu wa Mungu, kaa katika mafundisho unayofundishwa kwenye Biblia.
na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao.
Na unapojifundisha na kukaa kwa maandiko, ujiulize, nani alinifundisha? Ni Biblia ndani ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, ama nilidanganywa na wahubiri? So ishi katika neno la Bwana na ujue ulipata wapi hiyo neno, imeandikwa wapi. Jambo la pili, kitabu cha Kutoka 31 aya yake ya 13, ufanye nini? Ndio.
31:13 Biblia yasoma.
Ndio.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu,
Ndio. So Mungu anasema tunene na Wakristo wote ambao ni Waisraeli wa kiroho, tuwaambie mtazishika sabato zangu,
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote.
na itakuwa ishara kati ya Mungu na Wakristo. Kenya peke yake hapana, katika vizazi vyote. Twende Isaia 65 niwaambie kitu. Kama Mungu anasema tuzishike sabato, itakuwa ni ishara kati ya Mungu na Wakristo. Na kama ni ishara katika vizazi vyote, inaanza lini na itakoma lini? Sabato iko mpaka mbinguni. Hiyo ni taarifa mpya. Kuna vitu tutavimaliza hapa, lakini sabato na uimbaji havitakoma. Maombi itaishia hapa duniani, usomaji wa Biblia itaishia hapa duniani, lakini sabato na uimbaji vinaendelea mpaka mbinguni. 65:17 Nabii Isaia anasema nini? 65:17 Isaia.
17 Biblia yasoma.
Ndio.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa
Sikia, Mungu anasema ninaumba mbingu mpya na nchi mpya. Mambo ya zamani hayatakumbukwa.
wala hayataingia moyoni.
Hatutakumbuka kuoa na kuoana, haitakuwa mbinguni. Kama vijana mko hapa, olewa mapema, oa mapema, enjoy marriage na uzae watoto na usomeshe, uenjoy watoto wenye walisoma, useme wangu alifika university. Mbinguni hakuna kusoma. Kama ni kukula, kula chapati, kula vizuri, kunywa juice vizuri, wacha kula vitu mbaya mbaya yenye na kulewesha na kukuharibu. Mbinguni hakuna kukula. Malizia yote hapa. Tutaenda mbinguni kufanya nini? Isaya 66 22 na 23. Isaya 66 aya 22 na 23. Kwa sababu kuna mbingu mpya na nchi mpya, tufanye nini? Sikia, tutaenda kufanya nini?
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya gani nitakazofanya.
nitakazofanya
Nani anasema?
Mungu, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana,
Asema Bwana. Asema Bwana.
Mpya
Mwezi mpya hata mwezi mpya,
na sabato hata sabato,
yaani sabato hata sabato. Wapi?
wanadamu wote
Mbingu mpya na nchi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote
watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana,
watakuja kuabudu mbele za Bwana, asema Bwana.
asema Bwana.
Watu wa Ijumaa amuingi, amuingi. Kwa nini? Sabato hata sabato, hakutakuwa na Ijumaa kule. Mbingu mpya na nchi mpya ndio nazungumzia. Watu wa Jumapili na watangazia taarifa, bado kuna nafasi kwenu ya kuingia. Kivipi nafasi hiyo? Isaia, Ezekieli 12 aya yake ya 3. Kama wewe ni wa Jumapili unamwamini Yesu, bado kuna nafasi. Kupitia kwa huyo Yesu anakupatia taarifa mpya. Saa hii bado ni mchana, hajaingia giza. Naenda kumaliza na nakupa taarifa hii. Fanya nini? Ezekieli 12 aya ya 3.
Basi mwanadamu,
Mkristo yote mwenye hujaitunza Sabato, mwanadamu unanisikia? Sikia.
funga tayari vyombo kwa uhamisho,
Enda ufunge mahali umekuwa ukienda kuabudu Jumapili. Funga tu mizigo.
ukahame wakati wa mchana
Ni vizuri ufunge mizigo tuhame. Kama unashindwa nitakuja kukusaidia.
mbele ya macho yao,
Usihame usiku ama mchana kabisa mbele ya macho yao.
nawe utahama toka mahali pako
Yaani utahama mpaka urudi nyumbani kwa Mungu mahali penye umeandaliwa.
hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
Utahama kutoka Jumapili mpaka Jumamosi, uhame mbele ya macho yao ndio utapona.
Labda watafahamu,
Pengine watakuelewa ama wasikuelewe.
wajapokuwa ni nyumba iliyo wazi.
Wasipokuelewa usijali, wao ni nyumba ya kuwazi. Fanya nini? Hama mchana. Na kwa wale wa Ijumaa, kwanza kabla hujahama Ijumaa, amini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kisha sasa uhame mchana hata wewe uje kwa Mungu Bwana wa Sabato. Ukiwa na swali nilete, lakini Yesu anatupatia taarifa hii ninapomalizia. Matendo ya Mitume 17 aya ya 30. Nimalizie tu hapo. Uhame mchana na ujue ya kwamba jana hata asubuhi na hiyo vitu yote umekuwa ukifanya, Mungu alikuwa anajifanya haoni. Lakini sasa si umeambiwa hama vizuri ukuje. 17:30.
Basi zamani zile za ujinga
Basi ile wakati ulikuwa haujajua hii mambo ya Sabato na ulikuwa mjinga kiroho,
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alifunga tu macho kidogo, anajifanya si ati hakukuona, alikuwa anangoja uhubiriwe kama leo ndio ubadilike.
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali
Lakini kama umesikia anakuagiza mtu, kila mtu, mtu wa Kericho, Kisumu, Mombasa, kila mahali, hiyo tu ni watu watubu, wahame mchana ukionekana peupe.
watubu.
Mbarikiwa. Ukiwa na swali unaweza lete. Tunaomba. Mtakatifu Baba yetu.